Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi maalum ambacho kusudi lake ni kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Karibu sana Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha. Somo ambalo liko mezani katika kipindi chetu cha leo linasema kinywa na safari ya maisha. Kinywa na safari ya maisha. Karibu sana, Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi na kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kusema na maisha yako, anakwenda kusema na maisha yangu, na kuna kitu cha tofauti kinakwenda kupandwa kwenye maisha yako. Nikukaribisha sana katika kipindi chetu kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko mezani lina kichwa kinachosema kinywa na safari ya maisha. Kinywa na safari ya maisha. Wapo watu wengi ambao wamekuwa wakiongea maneno mengi katika vinywa vyao, huku wakisahau kuwa ipo nguvu kubwa ya kujenga au kubomoa maisha yao. Inawezekana ikawa ni ndoa, inawezekana ikawa ni biashara, inawezekana ikawa ni kazi fulani, inawezekana ni watoto, taifa au jamii fulani, wakaiharibu au wakijenga kutokana na maneno wanayozungumza. Safari ya maisha ya watu wengi imeharibika kwa kukosa umakini katika matumizi ya kinywa. Shetani kazi yake ni kufuatilia na kubeba kila neno na kulifanyia kazi, na wakati mwingine kwa maneno yako mwenyewe shetani hupata nafasi ya kupeleka mbele za Mungu kama hati ya mashtaka ili apate nafasi ya kuharibu maisha yako. Kwa hiyo somo hili Mungu anataka kutupa ufahamu ili tupate faida katika maisha yetu kwa kutumia kinywa. Safari ya maisha yetu itakuwa nzuri pale tutapokuwa makini kwa namna tunavyotumia vinywa vyetu, maneno yanayotoka katika vinywa vyetu. Kwa hiyo karibu sana, endelea kusikiliza na kuna jambo Mungu atakwenda kufanya kwenye maisha yako. Sasa kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutakwenda kuangalia mambo machache ambayo yataenda kukusaidia ili uweze kuzingatia, ili uweze kuwa makini katika kutumia kinywa katika safari ya maisha yako. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufahamu, Mungu alitupa kinywa ili tulete uponyaji kwa watu. Tulete uponyaji kwa watu. Unajua, kwenye maisha yako unapotambua kwamba Mungu amekupa kinywa na kusudi la kinywa ili ya maneno utakayokuwa unayatamka yalete uponyaji kwa watu, itakupa umakini sana katika namna unavyotoa maneno yako. Namna unavyozungumza itakubadilisha sana. Kuna namna fulani utakuwa na hekima ya Mungu ya kutafakari kabla ya kusema, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa adui kuutumia mdomo wako kuharibu maisha ya watu wengine. Ukisoma kile kitabu cha Efeso ule mlango wa 4 mstari wa 29 na 30, Biblia inasema hivi, tukianza na mstari wa 29: neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Huo mstari wa 28 tu wenyewe unaona unatushauri, unatuelekeza kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji. Sasa la kumfaa mwenye kuhitaji, maanake lazima uwe umesikia kutoka kwa Mungu, uwe umetulia na kumsikiliza Mungu, ili lile neno utakalolisema juu ya watoto wako, utakalolisema juu ya mke wako au mume wako au jamii inayokuzunguka liwafae, lilete mabadiliko kwenye maisha yao. Ndio maana nasema ili liwape neema wanaosikia. Kwa lile neno ukilisema, wale watu linawapa neema. Kama walikuwa ni watenda dhambi, watapata neema ya Mungu. Kama walikuwa wamepotea katika biashara au katika ndoa au katika jambo lolote, watapata neema ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umefahamu kusudi la Mungu kukupa kinywa ni kusema kwa namna ambayo inaleta uponyaji katika maisha ya watu. Ule mstari wa 30 Efeso hiyo 4 anaendelea anasema hivi, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa hiyo sisi kwenye maisha yetu tunaposema maneno yasiyo na maana juu ya ndugu zetu, juu ya jamii inayotuzunguka, juu ya watoto wetu, watu wa karibu na sisi, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, tunaharibu vibali vya maisha yetu kwa sababu ya kinywa kuzungumza maneno yasiyokuwa na maana. Unajua, usipoelewa hii kitu ni rahisi sana kutamka maneno magumu, kumbe unaharibu maisha yako wewe mwenyewe. Tukitaka safari yetu ya maisha iwe nzuri, basi tuwe makini sana na maneno tunayozungumza juu ya jamii inayotuzunguka. Kwa kadri tunavyozungumza vizuri, yale maneno yanakuwa na neema na kibali kwa wale wanaotusikiliza, na sisi safari yetu inapata kibali machoni pa Mungu, maana ile hali ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu inakuwa haipo katika maisha yetu. Mfano mwingine, ukisoma kile kitabu cha Wakolosai ule mlango wa 4 na mstari wa 6, Biblia inasema hivi: maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Sasa Roho Mtakatifu anatusisitiza tena katika kanisa la Wakolosai akisema hivi, maneno yetu, maneno yako yawe na neema. Unajua, ukigundua hii kusudi la kinywa ni kuleta uponyaji, utakuwa msikivu, mtulivu, ili upate neno la kusema ambalo litakuwa limejaa neema. Unajua, neema ikiwepo katika yale maneno unayozungumza yanakuwa na uponyaji. Kama mtu alikuwa na huzuni, moyo wake unachangamka. Kama alikuwa naumwa, anapona. Kama alikuwa amekata tamaa, anachangamka. Kama alipoteza uelekeo katika maisha, kwa neno lako utakalolizungumza litaleta uponyaji mkubwa kwa huyo ndugu, na ndipo na wewe utazidi kupata kibali mbele za Mungu. Maana kwa kadri unavyotumika kuleta uponyaji kwa wengine, na kwa kiwango hicho hicho Mungu anakuzidisha, anakufurahia. Kwa lugha nyepesi, usipotoa maneno yenye neema, maana yake unatoa maneno ya uharibifu ambayo yataharibu maisha ya watu wengine. Na ukumbuke, unapoharibu maisha ya watu wengine, unaharibu na maisha yako, unaharibu na familia yako. Usije ukasahau kwenye maisha yako. Maneno yanaweza kumjenga mtu, vile vile yanaweza kumharibu mtu. Kuna mtu anahitaji apate faraja kutoka kwa mtu fulani, lakini anapata maneno ya kuuzi, kuua. Kwa hiyo usitarajie kama mtu huyo atasalimika moyoni mwake. Yawezekana akapotea kabisa kwa maneno ya kinywa chako. Kumbuka, kuna neno ukisema mtu fulani anaponywa, ndoa fulani inaponywa, mtoto fulani anaponywa, biashara fulani inaponywa, kazi fulani inaponywa. Usije ukasahau. Jambo la pili maisha yako ambalo kinywa inafanya kuleta uponyaji binafsi. Unapotambua hili, inakupa umakini nini cha kusema na nini sio cha kusema. Ukisoma kile kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 3 na ule mstari wa 7b, unasema hivi: kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kunena. Yaani katika maisha ukikumbuka kwamba maneno utakayosema unaweza ukaharibu maisha yako, unaweza ukaleta uponyaji mkubwa kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, utakuwa makini na kusema. Na ndio maana adui siku zote anapambana useme vitu. Sasa jambo lolote ukisema nje ya wakati, unaharibu maisha yako. Kuna wakati wa kunyamaza. Wakati wa kunyamaza, jifunze kunyamaza. Hata kama watu wanakushambulia, lakini ndani ukitambua kwamba kuna wakati wa kusema na wakati wa kunyamaza. Ukiona ni huu ni wakati wa kunyamaza, nyamaza. Hata kama kuna msukumo ndani yako na maumivu ndani yako, jifunze kukaa kimya. Maana kwa kukaa kimya unamruhusu Mungu kukutetea, kukupigania na kufanya njia kwenye maisha yako. Kukaa kimya sio ujinga. Kukaa kimya wakati unatakiwa kukaa kimya, hiyo ni hekima ya Mungu. Lakini vile kuna wakati wa kunena. Wakati wa kunena usikae kimya, kwa sababu ukisema kuna jambo Mungu anafanya kwenye maisha yako. Kuna vitu Mungu hawezi kufanya isipokuwa umesema. Mungu anataka useme. Kwa hiyo unaposema, mkono wa Mungu unakuwa juu yako kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako na katika eneo tofauti tofauti la maisha yako. Kwa hiyo jifunze Kutulia na kujiuliza maswali. Je, huu ni wakati sahihi wa mimi kusema? Je, huu ni wakati sahihi mimi kunyamaza? Itakusaidia sana kuponya maisha yako, kuponya ndoa yako, kuponya watoto wako, kuponya familia yako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 18 na ule mstari wa 20, Biblia inanikumbusha, inasema hivi: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo yale maneno unayosema yanaweza kufanya maisha yako yakawa baraka sana, na watoto wako wakafanikiwa kwa sababu ya maneno yako. Wewe ukawa na ustawi mkubwa kwa sababu ya maneno. Lakini hayo hayo maneno yanaweza kufanya maisha yako yawe tabu, watoto wako waishi maisha ya tabu kwa sababu ya kinywa chako. Kwa hiyo usije ukasahau kwenye maisha yako, kazi mojawapo ya kinywa ni kuleta uponyaji binafsi kwenye maisha yako. Mithali 18:21 anasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa kinywa. Kwa hiyo kinywa hicho unachokiona kina mauti, kina uzima. Maamuzi unayo wewe. Kwa hiyo unaweza kuingia kwenye mauti wewe mwenyewe kwa maneno yako, lakini unaweza kuishi katika uzima kwa kutumia kinywa sawa sawa na uongozi wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna neno ukisema laweza kuyaponya maisha yako, na kuna neno ukisema laweza kuharibu maisha yako kabisa. Wapo baadhi ya watu wamefikia hatima zao kwa sababu ya kutunza neno walilopewa na mtu fulani. Wako na wengi kabisa. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako usije ukasahau nguvu iliyokuwepo katika maneno unayozungumza. Ushauri wangu kwako siku zote, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, amua wakati unaofaa kusema. Amua wakati unaofaa kusema kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Pili, chagua maneno yafaayo kusema kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na tatu, jitahidi kuzungumza kwa upendo. Ukitunza hayo, utaona furaha kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Usisahau kutunza hekima hii. Utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako, na yale mambo magumu ambayo unayapitia pengine usingepitia kama ungejua kutumia vizuri kinywa chako. Mungu akubariki na Mungu akuwezeshe. Usisahau kumshirikisha mtu mwingine ili apate kusikia habari hizi njema. Kwa jina la Baba na la Mwana, barikiwe sana, uongezeke sana, na hekima ya Mungu isikupungukie. Amen.